Tasnia ya muziki wa dansi nchini imepata pigo kubwa kwa kuondokewa na mwanamuziki wake mkongwe, mwimbaji wa kike ambaye aliweza kutamba na bendi ya Maquis Original, Tabia Mwanjelwa, ambaye amefariki juzi huko nchini Ujerumani baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kutoka katika mtandao wa Salut 5 wa Saidi Mdoe ambaye ni mkurugenzi pia wa Screen Masters ameripoti hapa Saidi Mdoe akisema kwamba mwimbaji gwiji wa kike aliyetamba na bendi ya Maquis miaka 80 Tabia Mwanjelwa amefariki dunia. Tabia Mwanjelwa alifanya makubwa kwenye muziki wa dansi na kuwa kichocheo cha ujio wa waimbaji wengi wa kike kama Nana Njige, Kida Waziri, Rahma Shali, Anna Mwaole, Emma Mkero na wengine wengi. Mwimbaji huyo amefariki juzi tarehe 25 nchini Ujerumani alipokuwa akiishi kwa miaka mingi sana. Mkwe wa marehemu Saidi Makarani maarufu kama Saidu Rasta ameiambia Salut 5 kuwa mazishi ya Tabia Mwanjelwa huenda yakafanyika nyumbani kwao mkoani Mbeya. Saidu ambaye amemuoa mtoto wa Tabia aitwaye Jeni amesema mama mkwe wake amefariki baada ya kuugua kwa muda mfupi. Amenukuriwa hapa Saidu akisema kwamba alilazwa na kufanyiwa upasuaji mdogo shingoni, lakini baadaye hali ilibadilika na kuaga dunia. Akielezea ni kwa nini taarifa za kifo cha Tabia Mwanjelwa kimefahamika leo wakati amefariki tangu juzi, Saidu akasema imefanyika hivyo ili kupunguza taharuki kwa wanafamilia walioko mbali. Kuna taratibu ilibidi ziwekwe sawa kabla ya kutoa taarifa rasmi ya msiba huu mkubwa, amefafanua mkwe huyo wa Tabia Mwanjelwa. Kwa mujibu wa Saidu, Tabia Mwanjelwa ameacha watoto wawili, John na Jeni. Miongoni mwa kazi zake zilizompatia umaarufu mkubwa ni nyimbo Maisha ni Safari Ndefu pamoja na Jeni aliyomwimbia binti yake. Hiyo ni taarifa kutoka kwa mkongwe Saidi Mdoe ambaye ni gwiji la habari hizi za michezo na burudani, ambaye vile vile ni mmiliki wa kampuni ya Screen Masters ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, mimi bado nakusisitiza kulike, kukomenti, kushare posti zetu pamoja na kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, kwani kwa kusubscribe unakuwa unatupa sisi nguvu ya kuzidi kukupa vitu juu ya vitu kila kunapokucha, huku wewe ukibaki na faida ya kupata habari yetu mpya kila pale tunapoitupia. Mmaka TV ndo habari ya mjini.